Mkoani Kagera, wakazi wa wilaya za Misenyi na Karagwe wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa daraja linalounganisha wilaya hizo ili kuwapunguzia adha wanayoipata kutokana na kutokuwepo kwa daraja hilo.
Ujenzi wa daraja hilo ulitarajiwa kuanza mapema 2014, lakini hadi sasa bado hakuna jitihada zozote zinazoonyesha kuanza kwa ujenzi huo, licha ya baadhi ya vifaa vya daraja kununuliwa na kiwanda cha sukari cha Kagera kwa ajili ya kujenga daraja hilo lenye urefu wa mita 70 na upana wa mita 7, sasa ikiwa imepita miaka mitatu. Wananchi hao wameiomba serikali kutatua changamoto hiyo inayoendelea kugharimu kwa kiasi kikubwa kutokana na kutokuwepo kwa miundombinu ya daraja hilo.
Tulikuwa tunahitaji daraja ijengwe haraka kwa sababu sisi daraja ikijengwa haraka tunaweza tukawa na mafanikio mbalimbali, biashara, alafu na usafiri unaweza ukawa angalau, kwa sababu tunaposafiri kutoka hapa kwenda Kyaka inakuwa ni gharama kubwa, lakini tukipitia hapa kwenda Karagwe, Ngara, nauli inaweza kuwa ndogo angalau.
Changamoto zilizoko hapa katika wilaya yetu ya Karagwe, tuna daraja moja la Kyaka ambalo halitusaidii sisi wananchi wa Karagwe, kwa sababu kampuni ya sukari tunategemea kupata ajira. Hospitali pale kidogo ina dhamana, lakini tunashangaa tunaona mavyuma hapa wanadai kwamba wanatengeneza daraja, halitengenezwi.
Miundombinu ya daraja hilo inadaiwa kununuliwa na wawekezaji wa kiwanda cha sukari cha Kagera kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4, kama anavyoeleza meneja uendeshaji wa kiwanda cha sukari cha Kagera Abeli Magese. Mkuu wa wilaya ya Misenyi Fasto Kiswaga anazungumza kwa niaba ya serikali kuhusu kucheleweshwa kwa ujenzi wa daraja hilo.
Hili swala limeshafika kama kwangu kama mkuu wa wilaya, na mimi nikapeleka kwa mkuu wa mkoa, na hivi ninavyozungumza mkuu wa mkoa analishughulikia, mkuu wangu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Mongera analishughulikia ili kupeleka kwenye wizara ya ujenzi kwa maana ya TANROADS ili kwamba hilo daraja lijengwe. Na mimi naunga mkono jitihada kwanza za uwekezaji kwa sababu wamejitolea kujenga kuleta zile reli. Ni kwamba serikali sasa itoe nusu yake hiyo ili kusudi paweze kutengenezwa hiyo barabara. Na hiyo barabara ni muhimu.
Wakazi hao wamesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa mita 70 unatarajiwa kupunguza umbali wa safari kutoka kilomita 150 za sasa hadi kufikia kilomita 5. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilomanga, Channel 10.